Mkubwa sana, naweza kufunga serikali na Kenya iendelee. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya na pia rais wa tano, wadosi wetu hapa Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Papa wa Roma Moses Wetangula, ma speakers wetu. Unajua Kenya tuko na speakers wa kitaifa wawili. Mmoja anaitwa Muturi, alikuwa anafanya kazi hapa zamani. Na Muturi kuna vijana kama sita, wavulana wanne na wasichana wawili. Wanakaa kama wewe kiasi hapa. Lakini so tukimaliza hapa iko maneno tutajibizana na wewe kidogo. Tuangalie. Na hiyo tunachukua ni kuchangia urafiki kati yetu sisi watu wa Mlima Kenya na wabana Babukusu. Asante sana kwa kueleza hiyo mbele. Na pia rafiki yangu Speaker Lusaka, na ambaye anasemanga kitu ambaye inaniguza roho kwamba ile inzi ambayo iko na akili ni ile inakufa kwa glasi ya maziwa, sio ile inakufa wapi? Kwa choo. Hiyo nilijifunza kwako, na unajua nikienda huko kwetu mimi huwaga narudia hiyo, lakini siseme ni wewe ulisema, nasema ni mimi najua. Kwa hivyo asante sana bwana Makamu wa Rais. Unajua tangu jana huko Busia leo mimi nataka kuhakikisha kitu kimoja. Kenya haitakuwa Kenya ya zamani tena. Hii mlango tumefungua ya kuongea na mwananchi, ya kusikiza mwananchi, ya kuacha kufikiria kwamba mwananchi ni mpumbavu, kwamba hana fikira zake. Zile story tumesikia hapa, hawa ni watu wako mbele sana. Na hii Kenya ya watu kuambiwa kama hawa ni mapumbavu, hii Kenya itaisha. Unajua wale watu wengine wako kwa serikali leo, ukiwaambia watu hawakukula jana, wanasema pengine walisahau kupika. Hawawezi wakafikiria pengine ni kukosa kitu ya kukula. Kwa hivyo asante sana, and Kenya will never be the same again. Tumefungua ukurasa mpya wa watu kuongea na wananchi. Ya pili, mimi niwaulize pia wananchi, wakati wa kujipenda ni sasa. Tuache kupiga kura ndio tupatie viongozi kazi. Tuanze kupiga kura ndio maisha yako ibadilike. Please let us be selfish. Wacha tujipende. Maneno ya kusaidia watu ndio wachukue viti, wanaenda huko wanawasahau. Tunataka Kenya ambao hata tukichaguliwa tutarudi hapa kama serikali ya Kenya Kwanza, tukae chini kila miezi 3 tunakaa chini, tunakaa na mawaziri ambao tutachagua, tunaangalia ile mambo tulikubaliana kama inatimizwa ama haitimizwi. Kitu ingine, najua mimi nasimama governor huko na Lusaka amenihakikishia kwamba mimi ndio nitakuwa chairman ya kwanza chini ya serikali ya Kenya Kwanza ya Council of Governors. So kutoka sasa kwenda mbele naongea kama mwenyekiti wa Council of Governors. So tuelewane namna hiyo. So Your Excellency, kuna mambo kadhaa ambayo mimi nafikiria tunaweza kusaidiana the incoming governors na serikali yako. Kwanza ni hii mambo ya subsidy, sana sana ya fertilizer. Na unajua hii subsidy ya fertilizer ilikuwa inafanya kazi vizuri, halafu watu wengine wakafikiria ati ni ya William Ruto, ndio wampanish William Ruto wakastop hiyo subsidy. Sasa ona ile shida mko nayo, mbolea ni shilingi 6,000, lakini hiyo maneno tumebakisha siku 100 days. So ningetaka kuomba ukitoa subsidy fulani, na wewe Lusaka na sisi magavana tutoe pesa yetu ingine tuunganishe hii fertilizer, tunaweza kufikisha mpaka 1000 shillings. Inawezekana, tunaweza fanya hivyo. Pili ni mambo hiyo tumesema, mambo ya input ya chakula ya ng'ombe, ya kuku, ya mifugo yote. Kuna kitu huko nje, watu ambao wako na pesa kutuliko nchi kama Marekani, Dubai na kwingineko, ile chakula inaitwa GMO waliruhusu kitambo. Sisi tunajifanya ndio tutakufa mara mbili. Wacha turuhusu hii GMO, bei ya chakula ya ng'ombe, ya kuku, ya mifugo yote iteremke chini, tuone nani atakufa. Na unajua hii maziwa ikipelekwa pale kwa deli inapimwa. Kwa hivyo kama kuna shida tutajionea sisi wenyewe. Kitu kingine, hii maneno ya sukari. Mimi ningetaka kuomba makamu wa rais, Hii story ya subsidy, mimi nimekuwa kwa kamati ya budget miaka mingi. Kila mwaka tunaongea mambo ya write off. Write off. Mimi ningetaka ku recommend ya kwamba hii sukari, kampuni ya sukari ya Nzoia, to write off ile deni iko nayo. Halafu after writing off, ikiwa ndio write off ya mwisho, kutoka hapo tupatie Lusaka to transfer ownership ikuje kwa serikali ya Bungoma. Kama Lusaka ataka kuiangusha, iangushwe na mtoto yao. Sisi watu wa Gatundu tunajuaje mambo ya sukari bwana? Sisi sukari ni ya kukunywa, hatujui kile ya sukari. Mwisho nikimaliza, miongee na nyinyi watu wa Western. Unajua every time Kenya is due for a revolution, watu ya Western na sana sana watu hapa Bungoma, nyinyi mnakuwaga kwa front line. And I want to tell you something. We are in a revolutionary movement ya kujikomboa kutoka kwa wale watu ambayo.